Sheikh, nataka mganga, mke wangu hanipendi. Sheikh, nataka mganga, watoto wangu hawanisikilizi. Sheikh, nataka mganga, biashara yangu haiendi vizuri. Ha, unataka mganga ndio uroge mwenzako ndio ikuwe nini? Kama wewe mwenyewe haujui kutekeleza majukumu yako, sasa kwa nini uende kuroga watu wengine, kuwaharibia maisha yao? Kama wewe mwanamke haujui kuongea maneno mazuri na mume wako, mume wako akupende, unaenda kuroga ndio nini? Ndio ati akupende? Wewe mwanaume ukiingia umetoka kazini, hata kama umetoka kazini umechoka, yes, ingia, toa salamu, julia watu hali, ongea kidogo na adabu, njoo na switi kakitu kadogo. Mke wangu leo nimeona switi fulani, biskuiti, sio lazima tufanye kitu kubwa, leta kitu kidogo tu, hii nimeleta kwa ajili, sio kila siku maziwa, unga, ugali, shika, enda upika, nasikia njaa. Maneno mazuri, kuroga ya nini? Wewe umeshindwa kufanya kazi, unaambiwa amke asubuhi saa 12 uanze kuchangamka, baraka zinaanza asubuhi. Unaamka asubuhi saa 3, asubuhi saa 4, alafu unataka ati maalim, nataka biashara yangu endelee, niandikie kitu ndio biashara. Hakuna biashara, ni wewe bidii yako, uamke mapema ufanye kazi. Watoto, wewe baba unaswali? Wewe baba unaenda msikitini? Wewe mama unaheshimu mtoto wako? Wewe mama unaongea na mume wako kwa njia mzuri? Wewe baba, mke wako akikuita unaitika vipi? Unaitika naam ama unaitika nini? Hakuna kitu kama hiyo. Ukiitika nini, mtoto wako naye pia atasema nini. Ukiitika naam, yes my dear, yes mke wangu ama mume, anaitikiwa kwa akiitana pia vipi? Huyu sasa anataka nini tena? Mtoto wako pia ataangalia, huyu sasa anataka nini tena, ameniita. Anajua ni kutumwa. Umemuita vizuri, unaitika vizuri. Wewe mtoto wako pia atajua, mtoto wangu ameharibika mali, mniandikie dua, msomee dua. Hiyo dua hata uisome mara 1000 haitasaidia. Hiyo ni kuroga tu mtu, unataka ndio nini ulazimishe? Hakuna kulazimisha. Mwenyezi Mungu ameandika kila kitu inaendanisha na sababu zake. Wacha kutafuta dua, jibadilishe wewe mwenyewe, vitu zingine pia kwa environment yako itabadilika.